Ukitaka uharibikiwe maisha, ingia kwenye ndoa ukiwa na umri mdogo.
Oh, really?
Just live your life, man. The minute unasema unaingia kwenye ndoa na ushamaliza kila kitu, unaweza ukavumilia mambo mengine, lakini mi singependa kuadvise vijana waingie kwenye ndoa akiwa na umri mdogo, kwa sababu you're not only marrying huyo uliokuwa naye, you're marrying the family, nini.
Unahisi umri sahihi Unahisi umri sahihi ni kama umri gani?
40. 40 is proper.
Life begins at 40.
Yeah, life begins at 40. Like there you can just start to kupangilia vitu like, you know. Kwa hiyo please jamani, Gen Z, Gen Z wenye anajiita, msikimbilie kuingia kwenye ndoa. It's weird. You have to share your bed with someone. You have to share sijui this and that. You have to cook for them, clean for them, do things for them and the family. Yani wanakugeuza kama mtumwa wao. You understand what I'm saying? Because I think they own you. Have a Monday for yourself. Alafu baadaye ndo unaweza ukasema yeah now. Alafu siku hizi sijui kuwa na mtoto miaka 40 sijui kawaida tu hivyo vitu.
It's okay.
It's very okay, yeah. Lakini ukitaka uanze kujuta, ushajuta sana, ushaishi kwenye ndoa, unaanza kuchukia, kwa sababu uliolewa, ulioa mapema, hujaenjoy your life.
Sio yale mambo ya kuchelewa.
Yani the divorce rate in the world is very high right now because ya mambo ya kufatana fatana. Yani kwanza sharing a bed with someone, like mimi mwenyewe binafsi sipendi kulala na mtu sana. Like I just love my space. I told you that. So Yeah, sometimes I'm like, "Ah, damn, man, I want to sleep alone and do my things.
You mind your space.
I don't like distractions, a relationship or anything." Sasa ukitaka kusikiliza wananchi wa Tanzania wanakwambia ndoa ni heshima, wewe, ndoa ni heshima. Si yani wanahisi mtu kuwa single, not be in a relationship is a crime, eh? It is not a crime. It is a life choices. So mi nashauri vijana msiingie kwenye ndoa kwanza. Enjoyini maisha yenu, tengenezeni maisha yenu.
Live your life.
Live your life first. And then in the future you can just start afresh.
Ndugu zangu, naomba nianze kwa kuongea ka sentence kafupi sana ka Kiingereza, kwa sababu Kiingereza pia ni lugha yetu wa Tanzania, lugha ya pili, lakini sio lugha ya kwanza. Lugha ya kwanza sisi wa Tanzania ni Kiswahili. Hiki kisentensi kinasemaje? It's dangerous when leaders rationalize failure. Yaani unapokuwa kiongozi wa jamii alafu unalazimisha kwamba makosa yako ndio sahihi, ndio usahihi wa maisha, ni hatari sana kwa jamii ambayo unaiongoza. Huyu dada yetu Diva ni kama kiongozi kwa jamii yetu, kwa sababu kuna watu wengi sana wanamfuatilia, wanawake, na wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Sasa Diva anavyolazimisha jamii ikubali makosa yake kama mfumo wa maisha, tunaua jamii. Imagine una wanawake wote wa Kitanzania wakawa na akili kama ya Diva. Basically ndio wanawake wa Kimarekani walivyo. Ndio maana mada za wanasiasa wa Marekani ni immigration, kwa sababu tayari Wamarekani waliharibu wanawake zao, hawataki kuzaa. Nikimwataki Diva kwa kulazimisha makosa yake jamii ya apply kama njia ya maisha, nitakuwa na mimi na akili ndogo. Diva ni matokeo ya kitu kinachoitwa cultural clash, mgongano wa kitamaduni. Wote tuliojifunza fasihi, literature, tulijifunza hichi kitu vizuri sana kwamba cultural clash, mgongano wa kitamaduni ni matokeo ya wazungu walivyokuja. Wazungu wasingeweza kututawala pasipo kuvamia utamaduni wetu na kuubadilisha. Utamaduni ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo Diva, sisi walimwengu, napenda kuvaa uhusika kwa sababu najua dunia inavyoendeshwa, tumemfanya awe hivyo kuanzia akiwa mdogo, shuleni, kanisani, msikitini, ndiko hiyo michezo inavyochezeka. Ukitoa shule, ukatoa kanisa, ukatoa msikiti, unabakiwa na kitu kinachoitwa utamaduni wa Wabantu. Utamaduni wa Wabantu, Diva angekuwa ni nani? Diva angekuwa ni mwanamke ana mji wake, ana watoto watano sita, ana ng'ombe wake, kuku, mbuzi, ana mji mkubwa ambao ni wa kwake, sio wa mwanaume. Wabantu mwanaume alikuwa hamiliki nyumba, mwanaume alikuwa anamiliki miji, mji. Manake hiyo miji ina wanawake. Let's say nina wanawake wangu watatu, kazi yangu ni kwenda kwa huyu na kula na kufanya anayotakiwa kufanywa hivyo. Na asili ya polygamy, watu wanafikiri asili ya polygamy Wabantu waliipata from nowhere. Asili ya polygamy ni nature ya mwanamke alivyo. Mwanamke ni manipulator. Mwanamke anapenda kumwendesha mwanaume, ndio asili ya wanawake. Weka Biblia pembeni. Musa alisema tutoe talaka? No.
Musa alipagawa, Musa alitoa ile, lakini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, umemwoa huyu amekorofisha, unaongezewa mwingine, unaongezewa mwingine, na wale wote ni wako. Sasa nirudi kwa akili za huyu dada. Huyu dada ameshafeli kwenye mahusiano. Sasa baada ya kufeli, anataka kulazimisha wengine wapite zile njia zake nao wafeli. Kuna mwanamke mmoja nampenda sana katika wanawake maarufu duniani, Zari Boss Lady. Huyu demu namuadmire sana. Alafu naamini asilimia kubwa ya wanawake wa Kiganda wana akili za kizarizari. Kivipi? Zari ana watoto watano. Wale watoto sio aliwapata kwa sababu wanaume walitaka. Zari yuko programmed kwamba heshima yake ni kuwa na watoto. Zari lazima aheshimike. Huwezi kumweka Diva hapo na Zari hapo alafu Diva akapata heshima. Diva hana watoto, heshima ya mwanamke ni watoto. Nani alikwambia heshima ya mwanamke ni kipato? Hivi mwanamke anaweza akapata kipato bila kupita kwa mwanaume? Dunia iko hivi, mbele kuna dunia, katikati kuna wanaume, nyuma kuna wanawake. Kazi ya wanawake ni kuwaendesha wanaume kuvuna riziki duniani na kuwaletea hao wanawake, wakati hao wanawake wakiandaa future generation. Kazi ya wanawake ni kutengeneza kizazi kinachokuja. Ndivyo tunavyoishi duniani. Hasa wewe unaposema watu wazae mtoto wakiwa na miaka 40, mwanamke akiwa na miaka 40 ndo nini? What do you mean? Wanawake natural ni contractor wa kutengeneza future generation, na the best contractors ni as early as 20 years. Kuanzia miaka 20 mwanamke ndo ana power ya kuzaa, kuandaa generation nyingine. Anachoshindwa kuelezea Diva ni kwamba kwenye cultural clash ndiyo mwanamke na mwanaume wamejikuta wako frontline kwenda kuvuna riziki duniani, kitu ambacho hakikuwepo, na wanawake wametolewa huku nyuma wakaletwa hapa kuvuna riziki na wanaume katika huu mfumo wa ubepari. Sawa? Diva anamuingizia Diamond hela kiasi gani? Hela nyingi sana. Eh? Huwezi kuwa tajiri bila kuexploit wanawake wewe. Matajiri wote duniani, wote duniani ni matajiri kwa kuexploit wanawake. Huwezi kujua, it's a complicated calculus mathematics. Kwa sisi tuliosoma calculus ndo tunaelewa ni namna gani mwanamke anatumika kumtajirisha mwanaume. Nenda club, wale wanawake wanaotikisa makalio wanawatikisia wanawake wenzao, wanawatikisia wanaume ili wanaume watumie fedha. Ule ni mzunguko wa hela. Women are being used to manipulate men so that men can spend their cash. So when men are spending their cash, so you get the money circulation. Waulize wanawake wanaojiuza, wanapenda kwenda kujiuza sehemu gani? Sehemu wanaume wana spend money. What is my point? Point yangu ni kwamba huyu dada ana matatizo. Yes. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua Diva ana matatizo, ni mtu wa kuhype maisha. Waliosoma saikolojia ya akili wanakuambia mtu anaye hype anapambana na uhalisia ulio kwenye akili yake, kwamba you have failed in relationship, so you are using social media as a sympathizer, unajifariji. Mimi namfuatiliaga sana Zari. Zari sometime anaweza akakorofishana na Wakenya au akakorofishana na Watanzania. Anachokifanyaga Zari, anapiga picha na watoto wake wote watano, anaiweka kwenye social media, anasifiwa mwanzo mwisho, anakuwa anagombana naye hana nguvu tena. Yaani silaha kubwa ya Zari napendaga sana ni kudisplay maisha yake na watoto wake, period. Hiyo ndiyo njia ya mwanamke kupambana na kuheshimika duniani. Huna watoto, you won't be respected. Shut. You won't be respected showing the money. Money belongs to men. You can't get money if money does not pass from men to you. Kuna yule mwenzake naye anauzaga uzaga vipodozi, anajifanyaga ana akili sana. Awaulize hao nao kwenda kununua vipodozi kwake wanapata wapi pesa kama sio kuja kusaula kwa wanaume. Wewe unataka kuniambia house mwanamke wa ndani ambaye yuko busy na watoto wake kila siku atajipodoa? Wanaojipodoa kila mara ni malaya, iko wazi. Yuko busy kumtaja Mungu, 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 anauza vipodozi. Hawaulizagi wale wanaomletea hela za vipodozi wanapata wapi pesa. Mwanamke, kama umejijenga financially, tafuta li mwanaume lako limoja, libaki akili likuzalisha watoto, utaheshimika kama Zari. Wewe unafikiri Diamond kumzalisha Zari ilikuwa ni akili ya Diamond? Yaani Diamond ndo alimuingia Zari kichwani. Mwanamke mwenye watoto watatu unamtongozaje? Mwanamke mwenye watoto watatu ana akili. Kumbuka wanawake wana akili, hawana maarifa. Wenye maarifa ni sisi wanaume, na kazi ya akili za wanawake ni cooperate, kutuoperate sisi tuwaletee riziki. Diamond hakumtongoza Zari.
Zari alikuwa kwenye mawindo ya kumtafuta mwanaume wa kukamilisha idadi ya watoto wake ambao alikuwa amejipangia yeye kama yeye. Mwanamke lazima ufix malengo ya kujenga mji wako. Unataka watoto wangapi? 6, 7, 8? Yes. Shida ni kwamba tunaishi katika dunia ya Roman Empire. Umeshatengenezwa kwamba you need to compete with men. You cannot compete with men. Mimi naelekea 40. Sijaoa, mimi si mlala nje, sina maisha, ndo najitafuta. Wewe unafikiri nikizipata nitamuoa mwanamke mwenye miaka 40? Sina, mtafuta mwanamke mwenye miaka 20, namwambia hey, tayari nimeshavuna riziki hapa, kaa hapo ule wazalie wa mwisho watoto. Currently sina maisha, ndo najitafuta. Lakini zikiingia hata kama nina miaka 50, hell no, I'm not gonna find a woman who is 40. 40. Can you push baby at your 40 age? Tusidanganyane. Your leader address your failure in a way of teaching the young generation who are your followers. Wacha kuwa mislead watoto wewe. Waambie ukweli kwamba wewe ulikosea hapa, ulijivalue sana kuliko na watu wakakutumia tu wakafanya mambo yao wakapita. Huwezi kubishana na mwanaume. Mwanaume anakupotezea muda. Women rush with times. Ndio maana mna hizo menstrual period. Mungu aliwawekea hiyo ili kukimbizana na muda. Sisi hatujaligi muda. Ukimwona mwanaume anajali muda, huyo Waroma wamembeba sana hiyo akili yake. Mwanaume ni mtu wa target. Unakimbizana na muda, umekuwa wa kike wewe. Turudi kwenye mfumo wa Kibantu ambao dume lilikuwa linaandaliwa kuvuna riziki kumletea mwanamke. Na unajua mimi nimepewa elimu hii hapa niwasaidie watu. Baada ya Waroma kutuletea huu utamaduni wao, wazee wangu waliniambia ukifanikiwa 70% ya kipato chako ni cha mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio mjenzi wa mji. 70% ni ya mwanamke wako kwa sababu ndio mjenzi wa mji. 10% ni ukoo, manake unampa mama yako. Mama yako sana wana vikao vyao vya kiukoo ukoo. Kumbuka wanawake ndio wamiliki wa ukoo. Huwezi kuanzisha ukoo ukategemea wanaume watakupindua. You fix the rules or these rules or the culture zinamlinda mwanamke. All kingdoms were built around women. Men were used to conquer, but building was women's business. Sijui hicho kitu mmejifunza. Kwa hiyo kama una kipato mwanaume, hii weka kichwani, 70% ya mke wako, 10% mama yako, manake ukoo, 20% ndo ya kwako wewe mwanaume. Hii kizazi cha Roman Empire, mwanaume anajua kuweka umeme, sijui ada, sijui vitu kibao mwanaume anajua. Nani aliwaambia hizo ni business za wanaume? Kazi ya mwanaume ni kutoa pesa, wewe unachapa malapa. Sasa kwa sababu dunia imeshaharibiwa, mwanaume anajua kuweka umeme, sijui bili za maji, sijui ada za watoto, nguo za watoto, ujinga wote umejaza kichwani mwako. We never used to be like that. Those were women's business. Na mwanamke alikuwa pre-programmed kutoka kwao kwa sababu anakwenda kujenga ukoo mwingine. Haya ni masuala ya mila za Kibantu. Kwa the bottom line is, matatizo ya Diva ni cultural clash, mgongano wa kitamaduni. Amejazwa utamaduni wa Kiroman Empire, anaona kutengeneza familia it's useless, is wastage of time, yuko busy anakimbizana na wanaume. Hii ni hasara kwa jamii. Hawa ndo akina Dida, yule alikuwa anafanya kazi hapo hapo Wasafi. Doto Magari alitabiri kifo cha Dida, akamwambia wewe Dida, wewe utakufa huna hata mwanaume wa kukutoa ndani. Kweli? Yaani Doto Magari, hawa Wazaramo mimi nawaheshimu sana. Wazaramo wana kama asili ya unabii. Doto Magari alitabiri kifo cha Dida kwa sababu alikuwa busy ku address matatizo ya mahusiano ya wenzao, wakati yeye ni failure wa mahusiano pia. Sasa the same huyo hapa anafundisha watu mahusiano, yeye hana mahusiano. If Tanzania were my kingdom, people who should stand out to teach young generation is relationship should have family, should have kids. Kama ni mwanamke awe na watoto, hata kama hana bwana lakini awe na watoto. Kama Zari, Zari anaweza akafundisha watu mahusiano kabisa, lakini Diva hawezi kufundisha watoto wa kike wenzake. Atawafundisha nini? Imagine wanawake wote Tanzania wamemwelewa Diva, tutakuwa na Tanzania tena kweli? Tutaanza kuhubiri immigration. Candidate wa CCM amekaa hapo anahubiri immigration. Candidate wa Chadema amekaa hapo anahubiri immigration. Diva, umefeli mahusiano, usipende sana kuhype hivyo vitu you know. Na tunaishi dunia ya Roman Empire, ndio maana yani you are speaking what you are speaking, kwa sababu ndio dunia ilivyo. Kwa sababu tukirudi kwenye utamaduni wa Kibantu, pesa haitazunguka, si ndio? Kwa sababu you need to destroy women so that we can have this Money circulation. Hey, lala na huyu achana naye, lala na yule achana naye, lala na huyu achana naye, hivyo maisha yanaenda. Lakini is not good. Miaka 40 unaolewa, umekuwa unaolewa, unaweza kwenda leba na kupush baby. Doesn't make any sense. Mwanaume ni mvuna riziki, amletee mwanamke. Kazi ya mwanamke ni kuandaa future generation, sio kuzaa tu, kuandaa future generation. Hivyo ndivyo naitaka ibadilike. Kama ulifeli katika mahusiano, usipende ku market hizo failed strategy zako ulizozitumia na kuharibu upcoming generation. Matatizo ya diva ni matokeo ya mgongano wa kitamaduni. Tulikuwa na utamaduni wetu wa Kibantu, wamekuja akina Roman Empire wameuvuruga ili watutawale vizuri. Mswahili elimika,